Samara alivyo lango la sisi
Sisi eh? Hawa bidi. Oya, sasa mkwambie kitu. Sogeni kwetu tuanze sisi waganga. Aiya. Kwani zitakuwa zimeisha?
Bado msandawe wewe tayari nikampa msandawe.
Baada nani? Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Tunawaomba enyi wafalme mliotawala katika mislimu hii, mizimu mitukufu, mizimu ya kijiwe mtu. Leo sisi watoto wenu, wajukuu wenu tumekuja, tuna shida, tuna matatizo. Na tumesema tuvunje mambo yetu yote, lakini tuje kwa ajili yenu. Na huku tumeletwa, si hatukupenda kuja, tumeletwa na kila aloletwa amechaguliwa. Tulikuwa tuko wengi, lakini tumekuja tumelala bila kujijua na hatimaye tumefika hapa. Na maana kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio ametaka tufike hapa na majini ndio ametaka mmetuita tufike hapa. Lakini kuja kwetu kuna watu wamekuja wana matatizo, wengine wametoka Arusha wamekuja huku na sisi tumefika hapa kama waganga. Basi tunaombeni matatizo yetu tuliokuwa nayo na watu waliokuwa nayo yawe ndo mwisho wake ufikie hapa, kwa sababu kila mzimu una nguvu na kila mzimu una nguvu na kila mzimu una desturi zake na mila zake. Kila mzimu utawaliwa na majini. Kwa hiyo tumefika hapa kwa nguvu za kina Mzee Mpiri na wazee wote wakifungamana. Najua mko hapa. Hamtuwezi sisi labda tuseme tumekuja hapa mkatuchukia, hapana. Mmetutuma tufike hapa na tumefika. Lengo letu kubwa ni kuweza kuomba kila mtu mwenye shida yake na matatizo yake ili aondokane na mitihani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunaomba mtukaribishe na tukaribie salama na tuweze kuchukua baki historia na kuchukua video ni kama tuko ni historia, kwa sababu dunia hii inapokwenda vitu kama hivi vya asili vinapotea, kwa sababu watu wengi wanapiga vita vitu kama hivi. Kwa hivyo tumesema turekodi angalau hata kidogo ikae kwenye kumbukumbu ya kwetu, kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye YouTube, ikae kwenye Instagram, ili kila dunia ione kwamba kuna vitu kama hivi ambavyo bado vipo na vitakuwepo. Vizazi na vizazi wanapokuja wataona mambo kama haya ambayo yapo. Kwa hiyo tunawaomba sana wazee wetu mtukaribishe salama, tuingie salama, ili tuweze mtusikize yale ambayo tunayohitaji sisi mtutekelezee. Tunawaomba kila mmoja ataingia ataomba shida yake na mambo yake binafsi. Basi kila atakayeomba hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa nyie mizimu, basi tukitoka hapa shida zote ziwe zimekwisha. Wa azza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naanza nani? Unaanza wewe?
Twende wote.
Aya, bismillah. Odini wazee, odini sana majini mliokuwepo hapa. Habini mtabike, mwache maya na mwache khasara na mwache hazba za kijini. Sasa mimi kuingia huko na mwili huu mtihani. Labda nisogee sogee mpaka hapo karibu karibu. Lakini kuingia huko. Bismillah.
Unaingia alafu unakaa hapa.
Taingiaje ya Rabbi? Allahumma asta'in. Nichomekee hapo. Nichomekee zaidi. Haya, anza kuomba au nianze mimi kuomba?
Anza wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu nakuomba, muumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja hapa, lakini lengo la kuja hapa si kufanya shirki wala si kufanya jambo baya, kwa sababu majini umeomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mizimu umeiumba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majini na mizimu yote vimefungamana katika mambo ya kidunia. Tumefika katika pango hili kubwa, mzimu huu wa kijiwe mtu, wanafika waganga mbalimbali hapa, Lengo na sabaha la kufika hapa ni kuja kuwaomba nyie majini kwanza mtufungulie milango kheri ya baraka riziki, mtufungulie shughuli zetu, mzipe nguvu, mzipe baraka, mtufungulie basi wateja watoke mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tupate neema sisi, watu waje na shida zao mbalimbali tuwatatulie, watu wafanikiwe katika maisha. Kwa hiyo tunawaomba nyie majini watukufu ambao mko hapa, mnamiliki ardhi na mbingu, mnamiliki mzimu huu kwa miaka mingi, na hii ni historia. Kwa baraka zenu na nguvu zenu za mizimu, basi na hakika naamini sisi tuliofika hapa wataalam, tunaombeni mtufungulie milango kheri ya baraka riziki, mtuweke nguvu katika shughuli zetu tunazozifanya sisi, kwa sababu tunatoa huduma kwa watu. Huduma hizi basi zenye mafanikio, kwa sababu nyie mizimu ndo mna nguvu na nyie majini ndo mna nguvu. Bila nyie sisi waganga tufanye kazi, bila nyie sisi waganga tufanye shughuli yoyote. Basi muimarishe kwenye kazi zetu, mziweke baraka, mziweke nuru, kila anashughulikiwa na sisi basi alete manufaa, mambo yake yafanikiwe, ili maisha yaendelee, tupate baraka, tupate nguvu, majina yetu yanyanyuke, daraja lipande, tuwe maharufu, tujulikane kwa shughuli ambazo tunazozifanya. Si shughuli za utapeli, tunafanya shughuli za halali, na nyie majini mnajua, na nyie mizimu mnajua. Basi sisi tunafanya shughuli za kweli kama Mwenyezi Mungu alivyosema, tushughulikie watu, anna dunia taduru, dunia ni duara. Ndani ya dunia hii kuna watu wana matatizo, wana mitihani, wana mambo mengi, mabalaha, nuksi, mikosi, lakini Mwenyezi Mungu ametupa sisi uwezo na kutupa kipaji hiki ili tuje kuondoa matatizo ya watu. Basi na nyie majini mliokuwepo hapa, mliofungamana, tukiondoka hapa sisi tuwe na nuru, tuwe na baraka, mwakubalie wale wote waliofika hapa wenye shida zao, mambo yao yaende kuwa mazuri. Tunawaomba sana mwenye majini, muimarishe shughuli zetu, baraka zetu, mtuletee mali, mtuletee mambo ya kheri ndani yake. Sisi tunatoa msaada mkubwa kwenye jamii, basi kila ambaye tunamshughulikia aende mambo yake.